Wenzangu, mkurugenzi wetu mtendaji, wakuu wa idara wote, mabibi na mabwana, mimi ya kwangu ni machache sana kwa sababu mengi yameshasemwa. Kwanza tunajipongeza sisi wote kwa sababu halmashauri inaundwa kwa umoja baina ya management inayoongozwa na mkurugenzi na sisi waheshimiwa madiwani ambao tunaongozwa na mimi meya. Sisi kwa umoja wetu ndio tunaijenga Temeke. Sisi kwa umoja wetu ndio tumeweza kupiga hatua hii. Kwa nitoe pongezi kwetu sisi wote. Lakini kubwa, naamini watendaji wetu wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha agizo tulilolitoa la kwamba tuhamie katika misingi ya teknolojia linatekelezwa, wametekeleza. Mkurugenzi, hongera sana, na sisi tunashukuru na tumefurahi, na ninaamini waheshimiwa madiwani wenzangu tutakwenda kuvitumia vishikwambi hivi vile ambavyo imekusudiwa, tuvitunze ili viendelee kukaa kwa muda mrefu na viwe katika hali nzuri. Lakini nisisitize, kwa mujibu wa kanuni zetu za madiwani, taarifa zozote zinazokufikia diwani, aidha za kamati zozote, kabla hazijaenda kwenye baraza, taarifa hizo ni za siri. Kwa hiyo unapopata taarifa katika kishikwambi, kwa sababu tuko katika ulimwengu wa utandawazi, uwe makini, sije tukajikuta tunarusha taarifa za halmashauri katika mitandao Instagram au Facebook na kadhalika, tutakuwa halmashauri yetu tumeivua nguo. Sababu mtu atapata taarifa atazichukulia vile tofauti na ambavyo yeye amependa avichukulie, mradi atuchafue sisi wote. Kwa hiyo swala linatuhusu wote kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kutunza taarifa. Tutatumia teknolojia, lakini teknolojia ndugu zangu inataka umakini mkubwa. Najua siku hizi kwenye mambo ya teknolojia kuna mengi, na hivi vishikwambi hivi vina kamera hivi ndugu zangu, vina kamera hivi. Kwa hiyo ina kamera ya mbele, nyuma, na ni vya kisasa kweli kweli. Sasa kwa sababu tutakuwa navyo pia nyumbani, tunajuana. Kwa hiyo nizidi kusisitiza matumizi mazuri ili vishikwambi visiende kuleta balaa tofauti na vile ambavyo tumefanyaje tumetarajia. Sababu siku hizi mambo mengi yanaharibika kwa sababu ya kamera. Au sio jamani? Kama wenyewe mseme basi. Kamera zinaharibu mambo. Sasa kamera zinaharibu, aidha mimi naamini ni kwa bahati mbaya. Sasa hivi vishikwambi hivi kwa sababu vina kamera, unaweza ukajikuta uko unapitia taarifa, kumbe umetoka kuoga, umetoka namna gani, kamera umeisahau, mara ukaposti. Kwa hiyo sababu hii ni teknolojia ya hii si network. Ina maana hivi vimejiunga kwa madiwani wote. Saumu mpaka kuanza kutafuta muda wa kuomba radhi, siko tutavumilia kwa sababu ni mwenzetu, tutaangalia namna ya hapa ndani kulindana, lakini mengine tutakuja tutashindwa. Sijui naeleweka ndugu zangu? Kwa hiyo nasisitiza umuhimu na umakini. Kamera zinaharibu mambo mengi ya watu, na bila kujijua utajikuta tu umeingia kwenye dunia bila kutegemea. Lakini jingine, yote haya ndugu zangu yameletwa na umoja wetu, na hii inadhihirisha namna gani Temeke ni wamoja, lakini pia inadhihirisha namna gani manispaa yetu inafanyaje, inakwenda. Sasa sisi ni madiwani makini tunaofanya kazi zetu kwa umakini, tunaisimamia halmashauri vizuri, na ikumbukwe halmashauri hii tuliikuta tukiwa na malengo ya kukusanya kati ya bilioni 30 na lakini leo tuko katikati ya kipindi chetu tuna malengo ya kukusanya zaidi ya bilioni 54. Madiwani sisi tumetokana na Chama cha Mapinduzi, chama kinachoongoza nchi yetu.
Chama kinachoongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio kiongozi wetu. Sisi tumepita katika mikono yake. Leo tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa umakini mkubwa, tunafanya kazi kwa uaminifu mkubwa. Kuna wakati madiwani tunakaa mpaka jioni tukijadili utendaji wa halmashauri yetu. Watumishi ni mashahidi. Madiwani wa Temeke ni wavumilivu, sio wasumbufu. Ni watu ambao tunafanya kazi kwa uweledi bila shida. Juzi tu kwa usimamizi wa madiwani hawa tumeweza kufanikiwa kutoa mikopo ya kiasi kikubwa cha fedha. Lakini pia kwa usimamizi wa madiwani wa Temeke tumeweza kufanikiwa kufanikisha marejesho. Tulikuwa tunasuasua na tumeyakuta marejesho ya miaka mingi. Tumetoka 20% ya watu kurejesha pesa za vikundi mpaka 60% na sio kazi ndogo. Kwa hiyo madiwani wanafanya kazi kubwa ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa maneno hayo, nitoe onyo kwa mtu anayechezea madiwani, anayetoa kauli chafu kwa madiwani. Kama yeye hajafunzwa, basi atambue sisi ni madiwani tuliofundishwa, tuliolelewa na chama chetu. Hatuwezi kumjibu huyo anayetoa kauli mbaya, madiwani ni watu wa namna hii, lakini hatuwezi kumkalia kimya kwa sababu tunamjua, tabia zake tunazijua, kasoro zake tunazijua. Kwa hiyo yeye kama anasema akiwa na nia kutudhalilisha sisi, basi ujumbe umfikie, afute kauli yake, atambue kwamba sisi ni watu tunaojitambua, tunafanya kazi kwa uweledi na tunajua kilichotuleta halmashauri ni nini, na rekodi ya kazi zetu inajieleza. Hatuna shaka na madiwani wa Temeke, lakini hatuna shaka na madiwani wa Dar es Salaam, kwa sababu sisi wote tunatokana na Chama cha Mapinduzi na ni chama kinachotulea katika misingi ya uadilifu, misingi ya umoja na misingi ya kutumikia. Sasa kama anatokea mtu ambaye aweza hajafunzwa na chama chake, anatoa kauli chafu za kuwadharau madiwani wa Dar es Salaam na madiwani wengine, tumfikishieni taarifa, asiwachezee madiwani, acheze na aliyokuwa akicheza nayo, lakini asicheze na madiwani wa sasa hivi, kwa sababu sisi tunajitambua na tunafanya mambo kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, nimetoa ujumbe huu kumfikishia aliyetoa kauli chafu dhidi ya madiwani wote. Nafikiri wote tunamfahamu, sitaki kumtaja, lakini akumbuke yeye pia ametoka huku, ameyafanya yepi ya kukumbukwa au ya kulalamika. Sasa wenzake tunayafanya ya kuweka historia, tunafanya ya kimapinduzi, tunayafanya ya kumwambia tumetoka katika bilioni 30, kesho tunategemea bilioni 54. Tunamwambia tumejenga shule karibu 6 mpya, tunamwambia tumejenga vituo vya afya, tumejenga mabarabara. Yeye ainuke na rekodi za wakati wa uongozi wake, wao walifanya kitu gani? Nafikiri maneno yangu yatamtosha na itatosha yeye kufuta kauli yake ya kuwadharau madiwani, na naamini hatarudia. Na asipoinuka akafuta kauli hiyo, tunampa muda wa siku 3 ajitokeze atoe kauli yake mbaya ya kuwadharau madiwani. Kinyume na hapo, tutamjibu na kufichua yale ambayo yeye alikuwa akiyafanya. Asitumie majukwaa haya ya kisiasa kuwadhalilisha watu wengine. Uongozi sio kudhalilishana wala kumtukana watu. Sisi hatujafundishwa kutukana, sisi tumefundishwa kutumikia. Kwa kama kuna mtu mmoja tu anaweza akaamka akaamua kutukana watu na kuwadhalilisha wenzake, na yeye kwa kuwa ametoka humu humu tunamjua, basi tunamuomba kiungwana kabisa ajitokeze, aombe radhi, atuombe radhi kwa kauli hiyo, na naamini akituomba radhi tutamsamehe. Lakini kama ataomba radhi, atambue tunazo profaili zake za mambo yote, lakini pia tuna rekodi zake sifuri zaidi za kuitia halmashauri aliyokuwepo hasara katika mambo mengi ambayo tunayafahamu.
Basi nirudi katika mada, ndugu zangu, mimi niwashukuru.